Wewe Methu, ukiona mtu ameanza kuongea kuhusu post election violence, inamaanisha yani akili yako imeisha kabisa. Sasa unafikiria namna ya kupata sympathy ukijaribu kuleta mambo ya post election violence. Mambo ya post election violence, Methu, sio kitu ya kuongea juu yake. I think hata wewe ulikuwa shule, you don't know exactly what happened. Funga mdomo kabisa na ukuwe na akili. Post election violence ni vitu tulisahau, haitaifanyika. Usiai kuomba mashaitani kama hiyo, na uinue siasa yako kidogo, na uache ujinga na upunguze ndevu. Nafikiri hiyo ndio inaharibu hiyo kichwa yako hiyo, unakaa mjinga. Post election violence sio kitu ya kuongea kuhusu Kenya yetu. Tuongee kuhusu mambo ingine yote, fanya siasa kuhusu mambo ingine yote, tumia ujuzi yoyote kwa walakolau yenye unaweza, lakini don't bring mambo ya post election violence. 2007, 2008 tulisahau na Mungu ako mbele yetu sisi wote. Hiyo ujinga uwache. Wewe ni mtu blale fucking.
From the outset, we want it to be publicly known that any violence, destruction of property, and loss of life in Mount Kenya region is state-sponsored. The chief financier of this scheme is the Cabinet Secretary for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, and the PS for Interior, Mr. Raymond Omolo, while the executor is one, Mr. Moses Kuria. We want to remind Mr. William Ruto a simple story of the former president of Liberia, Mr. Charles Taylor. He is still serving a 50-year jail term in a British prison following his involvement in civil war in Sierra Leone for crimes against humanity, including murder, rape, among others. To Mr. Moses Kuria, Mr. Kipchumba Murkomen, Mr. Omar Hassan, Mr. Raymond Omolo, be reminded of Rwanda's Felicien Kabuga. Kenyans have not forgotten the 2007-2008 post-election violence. Mr. William Ruto, the then Eldoret North MP, crafted a 41 versus 1 narrative to isolate the people of the Mount Kenya region. We remember that over 1,300 Kenyans lost their lives